Has Tiffany been here all through?
Just, mi sitaki kuingililia mambo yenu hata kidogo.
That's not the tone you used the last time we met.
Unajua mimi ni simu nilipigiwa asubuhi nikuje kazi.
Yeah, right.
Sasa Jazz, unataka nikwambie nini swali?
You know, I talked to Kamau this morning and asked him if he has a clue where Tiffany is, and he said he didn't. Yet, you're here with her.
Kama hata hajui kama niko huku.
I find that hard to believe.
Jazz, sasa unataka niseme, nikujibu niseme nini?
Was Chris here when you came?
Eh?
Mayuni?
Nakuja.
Eh?
Ah. Chief, umeniita?
Yeah, I hope you saw the milk in the fridge. Did you? I want you to make some tea. Ndio at least usifue na njaa. Sawa?
Aki ni kama hata umejua. Unaona kwangu sikuwa nimekula chochote.
It's okay. And I hope you didn't tell Kamau ulikuwa unakuja hapa.
Ai, hapana. Aki Steve, siwezi kuenjoy. Imagine kama unajua niko mahali tu na huko kutafuta kibarua.
Okay, that's good. Let's keep it that way.
Hata huyu princess ni muhesabu kwa chai?
Yeah, I mean, if she's not in a hurry.
Sawa.
She's a funny one, that one. Tiffany, what's going on? You know you can talk to me.
Jazz, I already told you I'm fine. I'm okay. I'm 100% okay. I just needed some space and time to myself.
But you've been talking to your friends, and your phone has been on. So I know you've been ignoring our texts. What's going on?
Nothing is going on. I've already told you I'm fine.
So you couldn't find peace at home?
Are you kidding me, Jazz? Really? With all that's going on in that house. First there's Glenn, who's dating Steph, and now Lucy. And then there's you, and then there's the drama between Glenn, Eric, and you. And then to top it all, the drift between Glenn and Dad. There's no peace in that house.
Is that all?
Yeah, that's it. Yeah, that's it.
Then I'll get your house, I'll pay your rent, whatever you want, just as long as you don't stay in this house.
Why?
Tiff, you know Dad wouldn't like you being here.
What?
Chris has been Dad's sworn enemy for the longest time and you know it.
Princess, sika.
You know what? Don't even bother. Just leave. Jazz, did you hear what I said? I said you can leave. I swear, do not try me, Jazz. Do not.
Unajua mimi kitu yenye sijaielewa ni urafiki yako ya babako na Namu.
You and me both.
Ama wewe huwa mnasikizana?
No, Chris takes care of himself alone.
Wacha nikwambie mimi Glenn, na mimi mara ya mwisho turuhusiana mikono.
So I've been the fool all this time?
If you say so.
Habari tena Jazz. Kwani mlikubaliana kuja kupatana huku?
You and your wife are forbidden from going into our house again.
What are you doing, Jazz?
I asked everyone where Tiffany was, yet no one could tell me she's here.
What do you mean Tiff is here? None of us knew.
Oh, really? So how is his wife doing her laundry?
Ai. Jazz, bibi yako ako mjengo, ako mjengo huko. Anachukua simiti huko.
Okay, is Chris in?
No.
Let's go inside and find out what's going on.
Glenn, wacha mimi turudie tu hapa.
No, let's just go in, all of us.
No, we'll be right behind you. Kama I called you in the morning asking you where Tiffany is, and yet you can't tell me she's here.
Jazz, sasa mimi ningejuaje eh? Mimi ni kama nyinyi, mimi sijui mambo ya Tiffany.
Oh, really?
So you didn't know she's here, yet your wife is washing her laundry.
Unataka kuniambia bibi yako ako huku Wayune? Hey, Jazz,
How about Glenn? Why didn't you tell me he's at your place?
oh, Glenn, mimi nilikuwa nafikiria mliagana na yeye.
You and your wife are not to be trusted. You can go, and this time is for good.
Guy, Steve. Haka kasichana akajamaliza chai.
I don't care, shauri yake.
Lakini aka kamsichana kanakukanga na malingo ya shilingi 2.
You know what? I feel like I just want to get away from these people and find some peace.
Na nikuulize, kwani mkosti alirudi Kogo?
Wayunis, just concentrate on your work, okay? Jazz, I already told you to leave.
Aya, Glenn, karibu tena.
Why the long faces?
How did you know I was here?
I'm smart.
No, I think Jazz told you where I was, right?
Actually, Jazz and I were both surprised that you are here and you didn't mention it to anyone.
Okay, now that you all know where I am, you can leave.
Nope. I want to know what's going on.
Ah, Glenn, si unaweza malizia hii saa yenye sister yako amebakisha?
Nawe kama najua uko huku.
Ona, Tiffany.
Wayune, Wayune, kanyaga kubwa kubwa ije.
Kamau, mimi sitaki vita. Kamau, mimi sitaki vita huku.
Come on, you do know that this is not your house.
Pole sana Tiffany. Lakini Wayune, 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 ije.
Kamau, nimekuambia sitaki vita na wewe tena.
Wayune, wacha nikwambie, nikitokaga hapa sijui kwenye utapitiaga. Nikifika mbele yako utaona shamte makuni.
Kama usichape wife wako tena.
Mimi Glenn, mambo ya discipline niliashaga. Lakini nataka tukifika nyumbani tujue kati yangu mimi na yeye nani anavaga mifuto.
Ah, sawa, yuko huko, unaweza enda ukamwona.
Ya, najua. Wayune. Wayune. Vile unafuafua nguo zenyewe hivyo si utalalua lalua.
Kamau, si niko kazi.
Wayune, nimekwambia hebu achana na hizo nguo saa hii saa hii na twende nyumbani.
Sitaki vita hata kidogo Kamau.
Aya, Wayune, nani ametaka vita? Eh? Nani ametaka vita? Wayune, yani wewe mwenyewe ulikuwa unajuaga vizuri Tiffany ako huku na nikakuulizaga kabla utoke kwa nyumba. Uliniambiaga aje wewe?
Ni mimi niliitiwa kazi na tena mnaulizia nini Tiffany? Si ako kwa baba yake?
Kwa babake. Kwa hivyo yeye ni wewe birth certificate.
Kamau, ni nini? Si uende tu nyumbani upumzike ungoje nimalize kazi nikuje.
Oh, mimi nimekuwa housewife, si ndio?
Nani amekuita hivyo?
Wayune. Wayune. Hebu achana na hizi maguo na twende saa hii saa hii. Wayune.
This is why I wanted to escape from you people.
Drama and conflict.
Of course. I mean, can't I just be left alone for a month?
You want to be away from Dad.
Yeah, him too.
This isn't like you, Tiff. But you can talk to me, sis. You know you can, right? Of all places, why here?
I don't know.
Talk to me.
Wayuni, umemaliza?
Wacha ziashe, atakuja kumalizia kesho.
Kama, si ungeacha amalize hiyo kazi alikuwa anafanya kwanza alafu ndo.
Glenn, wewe ndiye bwana yake ama ni mimi?
Kama, when I requested her to come here, I told her not to tell anyone.
Tiffany, mimi si anyone. Mimi ni bwanake Kamau.
True.
Glenn, Tiffany, mimi nitakubaligi arudi kazi kama nyinyi mtaweza kuongea na Jazz anirudishe kazi.
Guy, Kamau. Yaani unataka kuniambia ulifurutwa tena? Umefanya nini raundi hii?
Glenn, umejionea? Umejionea? Yaani huyu mwanamke amenidharau hadi mbele ya watu, hana heshima.
Kama relax. Acha wife achape hustle amalize alafu ingine mtasort baadaye.
Yeah, just let her finish. Wayuni pia unaweza mpikia chai.
Wayune, rudi kazi. Na kwanza ufue kila kitu, hata vyombo uoshe na uanzie na hiyo chai.
Sawa Tiff.
Welcome back again.
Tiffany, you can talk to Glenn if you don't want to talk to me.
There's nothing to talk about.
You guys will have to excuse me.
Wayune. Wayune. Kwani tulisemagaje hii mwaka? Eh? Si tulisemaga tuweze kudanganyana?
Kama ubaya wako haujuagi tofauti ya kudanganya na kufisha siri.
Sasa mimi najiuliza Wayune. Sasa nikifurutwa kazi tutafanya nini?
Si ukuwe tu na imani, kwani imani yako iko wapi?
Oh. Kwa hivyo nikifurutwa kazi tuende hapo kwa nyumba tukule hiyo imani na amani, si ndio?
Hebu kwanza achana hiyo mambo. Na nikuulize, kwa nini Tiffany alihamia huku?
Kwani wewe amekwambiaga aje?
Hakuna.
Chris is in the ICU.
What? How did you find out?
He gave out my contacts before he was admitted.
And did they tell you what happened?
No. They said it was robbery with violence.
I'm so sorry, Tiffany. Is he out?
No. But when I visited the hospital yesterday, they said he'll be out in 2 days.
And that's great news, yeah?
But what if he doesn't make it? And I don't get a chance to know him?
A chance to know who? Jazz, what's going on?
Glenn, give us a minute. Actually, let's talk outside. Chris is in the ICU.
What? What happened to him?
He was robbed. Do you know anything about it?
Why would I know anything about it and how?
It just doesn't make sense.
What doesn't?
It's nothing.
Did they steal anything from him?
I don't know yet, but did Chris help you with the Baba Eric's case?
Who, Chris? One time. But what has that got to do with anything?
Nothing.
Wait. What if that has got to do with Chris being attacked? Do you know what that would mean? Jazz, do you know what that would mean? Tiff would lose her mind if...
If what? I will lose my mind if what?
Kamau, mimi nataka kwenda.
Aya. Wayune, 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 Wayune. Wayune.
Yaani kama umenipikia breakfast.
Wayune, unajua niliangalia gaji? Eh? Niliona by the way nataka kuwa msafi roho. Eh? Nimeamua kubadilika.
Yaani mpaka tumeafford mayai leo.
Unajua Wayune niliangalia hivi eh? Niangalia hivi nikaona by the way hata sisi tunajibebaga ujinga. Eh? Tunafikiria ati vitu kama hizi ni za matajiri peke yake. Hmm? Na mayai imejaa huku kote Wayune. Hmm?
Kama aki isikue hii ni mayai ya kuku za Mama Kalenga.
Wayune, mtu akikaa vibaya tunapita nayo.
Na sasa Mama Kalenga akiweza pita hapa asikie hiyo harufu ya mayai, sasa atasema nini?
We, fanya hivi Wayune wewe. Hmm? Kula hiyo ili umalize evidence eh? Mayai si yake, si ni ya kuku. Hmm?
Hii upendo.
Mm. Wayune, hata venye mimi naonelea naona hata watoto by the way wakae huko Gishagi.
Washa wakae.
Wacha wakae Gishagi. Hmm? Tunakula vizuri hata naona kama tutanona. Kwanza mimi nitanona. Wayune, mimi naonelea sasa tuanze kujipanga kama wazazi.
Ati nini?
Unajua Wayune, by the way tuko na watoto mrorogo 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 mrorogo. Eh? Tukikufa saa hizi by the way tunawaachia tu masida.
Hatukufi.
Tiga wana Wayune.
Sasa Kamau, mbona unaweka story ya kifo? Kwani unakufa?
Wayuni, tujaribu by the way, tuchukue kashamba gateri.
Kuona nĩ tuonete nĩguo twĩcirie ũhoro wa tĩri.
Sasa Wayuni, acha nikwambie kitu kimoja eh? Hiyo mafikirio ndio mimi sitaki hii mwaka hata kidogo. Eh? Tufikirie vile tutatajirika, kuomoka.
Si hata angalau tuache kuiba mayai ya wenyewe ndio sasa tuanze kuongelea mambo ya saba.
Mayai si ya mtu, si ni ya kuku. Wayuni, hata vile mimi naonelea hii mwaka naonekana by the way nitanona sana. Watu watakuwa wakiniita nono.
You know you didn't have to sleep here.
I can't leave my sister alone.
Thank you. Well, I didn't know my clothes were going to fit you that well.
Yeah, they do. Yani Glenn couldn't sleep here. Guys are weird.
They don't get along.
And how did you know?
Jazz, I'm not daft.
I know that.
But what I don't understand is what you two are hiding from me.
Who? Glenn and I.
No? Maseveni and I. Of course it's you and Glenn.
You know, Dad and Chris have been working together for a while.
Yeah.
So I don't know which business they messed up and which one they didn't.
But what has that got to do with Glenn and Chris's relationship? As I said before, I'm not dumb.
Glenn's relationship with Dad affects his relationship with Chris. But I don't want to talk about the both of them.
But I thought you and Dad were like best friends.
Dad and I are just working together. I don't know why you guys always think.
It's okay, Jazz, I get it. He's your father. I mean, I don't expect less.
And that's why Chris being in hospital crushes you.
Yeah.
I need to see him.
Well, I don't think that's possible.
Why?
Because we don't trust anyone yet.
Wow.
Kamau, uko sure hii ni mpedo?
Kabisa, kabisa Wayuni.
Sio kunisuku na nisuku?
Ai, hapana, hapana, Wayuni. Hapana. Wayuni, hebu ngoja kidogo.
Wow.
Churu.
Hai, hii mapenzi.
Unakaa vizuri.
Hai Kamau, hii mapenzi imezidi.
Lazima Wayuni, lazima. Hii mwaka nisemaga lazima nishenji.
Lakini hoping si mtoto mwingine unataka nikuzalie.
Kwani nyinyi wanawake mnataka nini? Ukipenda upendeki, ukipendekana upendekani. Nini baya?
Ah, sio hivyo. Yaani ni venye mimi sijaiona hii side nyingine yako ya mapenzi.
Wayuni, watu hubadilika. Watu hubadilika eh.
Wacha basi niende, Tifa asikasirike. Unajua venye jana nilikasirikia.
Enda ukaangalie kwanza kako na stress mingi sana eh? Enda ukaongeleshe. Wacha mimi basi nirudi kwa nyumba.
Kwani uende job leo?
Unajua Jasi aliniambiaga ati ningojee kwanza afikirie.
Na siku hizi hako kasichana natumai hakataharibika kama dake jiri.
Kabisa, kabisa kameharibika na kitambo kalikuwa kazuri, siku hizi kamegeuka kamekuwa python.
Wacha basi niende, wewe tuongea baadaye.
Sasa haina shida. Wayuni. Umesahau na hii.
Ah.
Unasahau kujifunga kwa kiuno eh? Ya.
Sawa, bye.
Wayuni. Umesahau kunipatia kahagi.
Hiyo peke yake ndio hiyo sasa. Si ndivyo sasa? Sasa najua utashinda poa.
Nimesikia vizuri.
Eh?
Hata kwanza nitaenda nilale kwa kiti nilikuwa nimefurahia.
Sawa, bye.
My wife. My wedding.
Where is Wayuni?
Was she to come today?
Yeah, my house is a mess. I need it to be cleaned.
You know, cooking and cleaning can be very therapeutic.
Jazz, really? When was the last time you cooked?
You wouldn't know because you've not been home.
Well, on that note, how about you make us breakfast?
Is that the face you walk in with when you're late?
Habari zenu?
You are late.
Ni kama walikuwa wamenieka kidogo Tiff.
Well, go make us breakfast. Na usianze stori zingine tena.
Sawa, na pole sana Tiffany.
Have you noticed she has an attitude towards me?
Well, yeah, you fired her husband.
Oh yeah, I forgot to call him back to work.
You know Kama is a good person.
Yeah, I know he is, but he needs to be controlled.
He can't be controlled.
Let me go call him.
Morning, Kamau.
Haya, haya. Mama Jazz, ni ghosti ama ni wewe?
I know, you must be very surprised to see me in such a place.
Na umejuaje huku?
I drove. Why?
Ai, uka na hii kibeti haukuibiwa?
As you can see, I'm in one piece.
Wow. Wow.